Jambo ambalo linaendelea Tanzania, duniani kwa ujumla, jambo la ushoga. Ushoga ni kuingiliana kinyume na maumbile. Mwanamume anamfanya mwanaume mwingine kuwa mke wake. Mashetani yanaingia ndani ya mtu kupitia hili jambo. Pia ni mlango ambao shetani anautumia kuingia ndani ya miili ya watu. Unakutana na watu anakwambia najaribu kuacha lakini nashindwa. Na kuna baadhi ya mataifa wamehalalisha hili jambo. Yaani mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake na mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Warumi 1 mstari wa 26 hadi wa 28. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo yao ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hili jambo la ushoga hili ni mlango ambao shetani anautumia kuingia kwenye maisha yake. Mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Wanaume wakaacha matumizi ya asili ya mke, wakaacha, yaani wakaacha habari za mwanamke, wakawakiana wanaume kwa wanaume. That is spirit, hiyo ni roho. Hii ni roho ya ushoga inaendelea. Ukifuatia kuna baadhi ya mataifa wamehalalisha kabisa ndoa ya jinsia moja. Yaani mwanaume anatembea na mwanaume mwingine kuwa ndo mke wake. Sio jambo la kawaida. Wameanza na kwa watoto. Usipopata muda wa kumtrain mtoto wako anapotea. Kuna video moja ikasambaa mtandaoni sana, watoto wa shule ya msingi wa kiume wanaingia. Wazazi hawapati muda wa kukaa na watoto wao, hawapati muda wa kuzungumza na watoto wao. Unamshangaa baba mtu mzima, just try to imagine, baba mtu mzima anamuingilia mtoto wake aliyemzaa yeye, mtoto wake. Nadhani kitu cha kawaida. Baba mtu mzima wanaingiliana kinyume na maumbile. Huu ni mlango ambao shetani anatumia kuingia ndani ya mtu. Kuna klipu ikawa inasambaa inaonyesha mashoga. Ni mwanaume kabisa kajipodoa kama mwanamke. Mwanaume kapaka makeup, kavaa gauni. Mwanaume tunaenda wapi? Mwanaume, hebu imagine ndio mtoto wako. Nikaiona klipu nyingine ya mbaba mmoja, sijui ni nchi gani, mtoto wake aliyomzaa kajibadilisha maumbile, kawa mtoto wake alikuwa ni mwanaume, kawa kajibadilisha maumbile, kawa mwanamke. Baba analia alipokuwa anakutanishwa na mtoto wake, analia. Mtoto alikuwa anategemea bwana, umemsaidia, umemsomesha, ukajua jamani, na mtoto wangu na jembe langu, alafu anakuwa shoga. Ni ajenda ya kuzimu kabisa. Huo pia ni mlango ambao shetani anautumia kuingia ndani ya mtu. Kuna watu anakwambia jamani, najaribu kutoka lakini nashindwa. Sasa mimi baada tu ya kuingia huko nashindwa kutoka. Hata kama una mtoto wa kiume, pata muda wa kuzungumza na mtoto wako wa kiume, mfundishe. Kuna shule nyingine ilifungwa kwa sababu ya ushoga. Kizazi hichi kinakwenda wapi? Wazazi wamekuwa wako busy kutafuta hela, hawako busy kuandaa kizazi, kwa sababu huyo mtoto usipomwandaa leo, kesho atakuumiza. Klipu ilisambaa mtandaoni, niliangalia ile klipu nikaumia sana. Vitoto vidogo vya kiume vinaingiliana, yani wenyewe kwa wenyewe. Usipopata muda wa kukaa na mtoto kama ni wa kiume, kaa mfundishe. Unakwenda shule, kuwa makini. Sema mwambie kizazi na mwalimu. Neno la Mungu linasema kitabu cha Warumi 1 sura ya kwanza mstari wa 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Yaani mwanamke anajibadilisha kuwa kama mwanaume. Mstari wa 27, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Yaani hayafai wakaanza kuyafanya, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Tunapoteza kizazi, tunapoteza kabisa, kwa sababu pia huu ni mlango ambao shetani anautumia kuingia ndani ya mtu, anautumia. Baadhi ya vijana mashoga ambao taifa linategemea, lakini pia hata tuseme hata na taifa, wazazi wanandugu wanategemea. Unamtegemea mtu ameshakuwa shoga, anakusaidia. Ni ajenda ambayo imeshasukwa, imetengenezwa kuharibu vijana. Ni jambo ambalo linaendeshwa chini chini pasipo hata kujua.
Na sasa hivi imeshaanza hadi kwa watoto. Mtoto anakuwa anafanyiwa hivyo. Baada ya miaka 15, baada ya miaka 30, unadhani generation hiki kizazi kitakuwa. Yaani mwanaume ambao tunasema ni nguvu kazi, ndio kichwa cha familia, alafu na yeye ni mwanamke anaongea kikike, jamani, hivi unadhani unaona sauti kwenye nyumba? Tunakwenda wapi? Hili jambo ni agenda kabisa ya kishetani. Kuna baadhi ya mataifa wamehalalisha kwamba ni sawa, manake wanakwenda kinyume na Mungu, alafu wameipitisha hii agenda wakaiweka kabisa kwenye haki, wanaita haki za kibinadamu, na yeye ana haki ya kufanya. Tusiposimama kuomba tunaharibu kabisa. Kama ni mzazi, pata muda wa kukaa na mtoto, pata muda wa kuzungumza naye, mwambie kabisa, mwanangu nisikilize, mfundishe. Ndio maana anasema mzazi, mlee mwanao katika njia impasayo, hata iacha hata akiwa mzee. Hata akatokea vitu na mtu anamwambia njoo vua nguo, hawezi. Na akirudi anaweza kuambia mwana, mama, kuna 1 2 3. Lakini wazazi they are busy, wako busy. Kuingia kwenye dhambi ni rahisi sana kutoka sasa. Lazima tusimame watu wa Mungu katika jina la Yesu. Tusimame rohoni, tusimame mwilini katika jina la Yesu. Ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo tutapoteza kizazi, ni jambo ambalo tunapoteza generation, ni jambo ambalo tunapoteza nguvu kazi. Ndugu ndugu, lende lende. Sasa hivi nimeshaingia na Tanzania na baadhi kuna watu wamekamatwa hapa hapa Tanzania. Inaendelea hivyo hivyo. Na sasa hivi wanaanza kwa watoto wadogo. Sasa mtoto mdogo wa kiume anaanza kufanyiwa hivyo, yuko mdogo. Hebu piga picha, unamtegemea huyo mtoto sasa. Piga picha, huyo mtoto ndio unamtegemea akusaidie. Anakuja ni mwanaume, alafu anamleta mwanaume mwenzake, anakuja kutambulisha, anamwambia bwana mama, unavyomuona my husband. Hili jambo lipo linaendelea. Tuwe makini watu wa Mungu katika jina la Yesu. Ndio maana hata Sodoma na Gomora, jiulize, kwani Mungu alishuka Sodoma na Gomora? Ilikuwa ilifikia watu wakawa na dhambi mpaka yaani wenyewe ikafikia hatua wakaanza kuingiana wanaume kwa wanaume. Malaika wanataka kuzini na malaika. I say, you see. Malaika. Sasa kilikuwa kizazi gani? Mpaka Mungu akasema hivi, I say, na kichoma kwa moto hiki kizazi. Hebu jaribu kwanza. Kizazi kilichopita na sasa hivi kimetofautiana kitu gani? Kwa sababu mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye Sodoma na Gomora leo hii yanafanyika. Lutu anasema hivi, soma Biblia vizuri. Anasema basi nawapa hata watoto wangu muwafanyie hivyo, lakini hao wageni muache. Wanasema hatuwataki watoto, tunataka hao wageni. Malaika. Kizazi hichi jambo la ushoga ndio limeshamiri, limepamba moto hili jambo, limepamba moto hili jambo. Maana hili jambo linakwenda kinyume na sheria za Mungu. Na kuna baadhi ya nchi, kiongozi mmoja nikamwona mtandaoni anasimama kwenye hiyo nchi, amesimama alafu anamtambulisha mwanaume mwenzake kuwa ndo mke wake. Na watu baada ya kufanya ushoga, kuna roho imemwingia ndani yake, anatamani kuacha ila anashindwa, kwa sababu ndani yake tayari shetani kashaingia na ameweka makao.